Mtazamaji wangu, wewe ambaye unanisikiliza katika Mwangaza wa Neno FM, Mungu akubariki sana. Wewe uko katika Facebook, wewe uko YouTube, mahali pote ulipo tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi njema, tumeokoka, Kristo ni Bwana. Tuko na tumaini ya kwamba haya mambo yote hata ikikuja, kuna mbinguni na kuna Mungu mbinguni ambaye baada ya mambo yote tunaenda kurithi ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kile tunataka tujue ni kwamba tujitayarishage kila wakati. Tusijitayarishe kwa sababu ya corona, kwa sababu wengine sasa tunajitayarisha kwa sababu tunaanza kuona kama corona inaweza kukushukua. Kaaga ukiwa tayari wakati wote, kwa sababu haujui karubeta yako wakati italia. Lakini tujue ya kwamba hata juzi mafuriko imenyesha upande wa Pokot, hawakumalizwa na corona, ni mafuriko iliwabeba. Kwa hivyo hata wewe haujui yako itapitia wapi, haujui kifo yako itakujia wapi. Kuwa tayari wakati wote, gojea Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye akona jawabu. Hata baada ya ulimwengu wote tutaenda mbinguni kupata uzima wa milele. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupatia nafasi mzuri kusikia neno la Bwana. Leo sina haraka na sitaki kukimbia. Leo nataka tuongee mambo matatu ambaye imefanya mwanadamu akose kupelekana na Mungu. Ni kwa sababu kitu ya kwanza ni kiburi. Kitu ya kwanza ni kiburi.
Ndio.
Kitu ya pili ni majivuno.
Kabisa.
Kitu ya tatu ni maringo. Kwa sababu wakati uko na mambo matatu hauwezi ukatembea na Mungu.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine unajiangalia vile pengine umeumbwa, vile Mungu amekutengeneza, au unafikiri wewe umejitengeneza, pengine unaona umejidodoa, ukaona ni wewe, pengine umekula mzuri, ukaona umeshiba, wewe pengine unajiangalia unaona umesoma, ukaona ya kwamba ile masomo imekufikisha mahali nafaa. Wewe pengine uko na pesa, na pesa ni shetani nyingine inafanya wakati mwingine, lakini pesa sio shetani. Shetani ni wewe umefanya pesa iwe shetani. Kwa sababu pesa haiwezi kuwa shetani bila wewe kuifanya iwe shetani.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine hata pesa inatutoa katika wema wa Bwana.
Kabisa.
Inafanya tunakuwa na maringo, hatuwezi ishi na watu wengine vyema, hatuwezi kaa na watu wengine vile inavyokaa, kwa sababu unaona ya kwamba mimi niko na pesa, hata hakuna mahali mtu anaweza kunipeleka, hata tukifika kotini nitaoa pesa, kwa hivyo nitamwacha na mashida zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine uko na pesa, unaona hata jirani yako hamwezi kaa vyema kwa sababu wewe unaona uko na uwezo, kwa hivyo unamfinyilia. Maringo na majivuno inafanya ukose kukaa na mwingine inavyotakikana.
Kweli.
Kwa hivyo leo nataka kusema ya kwamba lazima tukubali kushusha kile kiburi tuko nacho, ile majivuno tuko naye, kwa sababu wakati mwingine hata si watu wa kawaida, hata unakuta mchungaji, wakati nimebarikiwa naanza kuinua turoza, naona ni mimi, ninakosa kuona Mungu, ninaanza kukosa kuona wale ambaye tumetoka mbali na wao. Unaweza kukosa kuona kwa sababu pengine wewe umeinuliwa kiwango fulani na ule mshirika pengine ako tu pale kwa slippers, unaweza kuona huyu si mtu anafaa. Nataka kusema ya kwamba leo tuondoe kile kiburi kimefanya tukose kutembea na Mungu.
Ndio.
Tukiondoa kiburi, tuondoe majivuno, tuondoe maringo. Haya ndio mambo inafanya watu wengi wakose kuona Mungu, hata inafanya watu wengi wakose kukaa na wengine inavyotakikana. Sababu hutaki kuambiwa, kiburi imefika mahali unaona we umefika. Ondoa hiyo kiburi, anza kuona ya kwamba inafaa ushushe kiburi chako chini ndio uweze kuona Mungu. Na ukifanya yale, najua ya kwamba Mungu atakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine niseme, hii mambo ya mafuriko tuiombee sana. Nakumbuka tukiruka mwaka na Mungu, na juzi watu wakasema turudie unabii, na Mungu akasema kutakuwa na mafuriko kubwa sana. Zaidi ya mafuriko inaendelea. Sijaisikia watu wakisema Mungu aliongea, lakini ikiwa ni watabiri wa hewa wanasema, mnasema watu wa utabiri walisema juzi kutakuwa na mafuriko, lakini Mungu akiongea watu waongei, kwa sababu hatutaki tuone Mungu. Kwa nini shetani ameingia ndani ya watu? Hatutaki kusema Mungu, nataka tuweke Mungu juu, kwa sababu kila kitu ni Mungu, na tuinue Mungu, ndio jina la Mungu lipate sifa na lipate utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukie katika neno la Bwana katika kitabu cha Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza, tunaenda kuongea juu ya mtu anaitwa Zakayo. Na Zakayo, watu wengi wanaongea mambo mengi kuhusu Zakayo. Wakati na si baya, kila mtu ako na ufunuo wake kuhusu Zakayo. Mmoja anasema ya kwamba Zakayo alipanda juu kwa mti juu ya kiburi.
Mwingine anasema Zakayo aliweza kupanda juu ya kiburi, yani juu ya majivuno. Nataka leo tuone huyu Zakayo ni mtu aina gani? Kwa sababu ndio huyu mtu aweze kupanda kwa mti, alikuwa mtu aina gani? Na ndio aweze kupanda pale, ni nini alitaka kuona? Kwa sababu ukijua kwa nini Zakayo alipanda juu ya mti, utajua ya kwamba sio ule Zakayo vile unamuona, ni mtu ambaye alikuwa amekubali kushuka, kujishusha chini ndio aweze kukutana na Yesu. Sema amen.
Amen.
Tusome neno la Mungu.
Mwingine akasema alikuwa mfupi sana,
Alikuwa mfupi sana. Nani alikuwa mfupi? Yes.
hangeweza kuona Yesu.
Lakini hangeweza. Lakini unajua hata kuna wengine walikuwa wafupi, hata kulikuwa na watoto. Lakini kwa sababu gani ilifanya yeye apande juu ya mti? Hiyo ndio nataka tujue leo. Soma Pastor Mathenge na Mungu atakubariki.
Asante. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katika njia za mji huo.
Amen.
Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani.
Fikisha hapo kwanza. Number 1, tunasikia kwamba Yesu alikuwa anatembea katika ile mji. Kwa hivyo ni mahali alikuwa anatembea hapa, anatembea pale. Kama leo tunaweza ona Yesu anatembea Githurai, anaenda 44, anaenda Mwiki, anaenda Zimmerman, anaenda upande wa Jiro, anaenda kila mahali.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa anatembea na alikuwa anatembea akitenda miujiza.
Ndio.
Tunajua habari ya Yesu. Hakutembea tu watu wamuone. Hakutembea kwa sababu alikuwa anataka ajionyeshe kwa watu. Alitembea akienda akitenda mema.
Amen.
Wakati alienda Jericho akakuta pale mtu alikuwa pale kiwete, akamuinua. Akaenda Kapernaumu akakuta mtoto ambaye alikuwa wa vizaa na ule mtoto alikuwa mgonjwa akaweza kupona.
Ndio.
Tunaenda tunakuta kwa kina Lazaro, Yesu ametembea pale, amekuta Lazaro amekufa, amefufua Lazaro. Huyu Yesu ndio tunaongea juu yake, na ndio ambaye Zakayo alisikia mambo yake.
Ndio.
Zakayo akasikia mambo ya Yesu na akasikia huyu Yesu anafanya miujiza, huyu Yesu anaenda akihubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Akajua ya kwamba huyu Yesu sio mtu ya kawaida.
Hapana.
Nataka nikuulize leo, wewe unashukua Yesu kama nani? Umesikia habari za Yesu mara mingi, umesikia watu wakiongea juu ya Yesu, umesikia wachungaji wakiongea juu ya Yesu.
Ndio.
Ndio.
Kuna watu hapo wako na kiburi, wako na majivuno, wako kwa sababu ya masomo yao, kwa sababu ya mali zao, hawataki kuongea juu ya huyu Yesu.
Ndio. Yes.
Lakini Zakayo alikuwa na mali, alikuwa tajiri.
Ndio.
Ndio.
Wewe hujakuwa tajiri, pengine umepata kagari kamoja, pengine hata umejenga kanyumba kamoja, lakini kiburi imekuinua, umekosa kujua Yesu ni nani.
Ndio.
Amen.
Zakayo akasikia habari za Yesu, akataka kujua huyu Yesu ni nani.
Ndio.
Nataka nikuambie leo, lazima utambue Yesu ni nani.
Amen.
Lazima utake kujua huyu Yesu ni nani anahubiriwa.
Ndio.
Kila siku nimeona wachungaji wakikuja hapa. Jana kulikuwa na wachungaji wa makanisa tatu, walikuwa wanaongea juu ya habari ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Jumapili kulikuwa na watu walikuwa wanaongea juu ya Yesu.
Ndio.
Friday kulikuwa na kanisa lingine ilikuwa juu ya Yesu.
Ndio.
Lakini wewe kiburi imekuinua, umekosa kutambua huyu Yesu. Umeona mali yako, umeona cheo chako, umeona pengine hata ni mambo ambayo uko naye,
Ndio.
Ndio.
umekosa kuona Yesu. Zakayo akajua kuna mtu anaongea mambo yake.
Ndio.
Amen.
Hakuwa anajua huyu Yesu ni nani, lakini amesikia habari yake.
Ndio.
Yes.
Nataka nikuambie leo, hakuwa amemuona, hakuwa amejua Yesu ni mfupi au ni mrefu kama yeye.
Hapana.
Alisikia Yesu anatembea, akasikia yale mambo inatendeka,
Ndio.
Ndio.
na alikuwa tajiri. Maandiko imesema huyu mtu alikuwa anaitisha ushuru
Ndio.
Yes.
na alikuwa tajiri mkubwa. Ukisikia Biblia mahali inatambua mtu inasema ni tajiri, si tajiri kama wako, si utajiri wa eka 5, si utajiri wa milioni 2 au bilioni 1.
Ah.
Alikuwa bilionea au trilionea, kwa sababu Biblia inasema alikuwa tajiri.
Ndio.
Mpendwa, huyu si mtu wa mchezo.
Ndio.
Ndio.
Alikuwa amechukua mali ya watu, alikuwa amejaza katika hazina zake,
Ndio.
Ndio.
alikuwa na kila kitu angehitaji.
Yes.
Lakini huyu mtu akasikia habari njema za Yesu.
Amen.
Nataka nikuambie leo uko nyumbani, nataka hata kama uko juu uko na masikio, kuna siku apostle alisema hata kama hautaona utasikia,
Yes.
Ndio.
Ndio.
na kama hautasikia utasikia watu wakiongea.
Yes.
Huyu Yesu tunaongea juu yake ni yule Yesu aliyekufa na akafufuka.
Yes.
Yes.
Huyo ndio tunaongea juu yake.
Amen.
Huyo ndio Zakayo alisikia habari yake.
Ndio.
Oh yes.
Huyu tajiri akawacha utajiri wake, akatokea kwa barabara.
Ndio. Oh yes.
Napenda Zakayo.
Akasema nataka kujua habari ya Yesu.
Wewe unaona mtu Zakayo ni mtu mbaya, unaona mwizi, unaona mtu ya kuitisha ushuru, lakini Zakayo yeye ameshusha kiburi chake, amekosa kuona utajiri.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Imagine, mimi naona utajiri Ni kama umlinganishe na wale tunasikia habari yao. Wakini watu walikuwa kakina Karume, watu akina Michuki. Ni kama hao pengine, sisemi ni kama hao. Au tuseme kama huyu ametuletea vitu kutoka China. Huyu pengine ndio huyo.
Jack Ma.
Anaitwa Jack Ma.
Jack Ma.
That man is very rich. Hata dunia inajua ni mtajiri. Ametuletea vitu hapa. Yeye ndiye anatupatia, ni tajiri.
Tajiri.
Yes.
Na alikuwa tajiri, lakini akasikia mambo ya Yesu.
Ndio.
Amen.
Akasikia kuna mtu anapita anaitwa Yesu.
Ndio.
Akakataa kuangalia utajiri wake.
Ndio.
Amen.
Akakataa kuangalia manyumba yake ya Muthaiga.
Ndio.
Akakataa kuangalia manyumba yake ya Ruta.
Kabisa.
Akakataa kuangalia manyumba yake ya Karen. Akakataa kuangalia masecurity wake.
Yes.
Akakataa kuangalia mabodyguard wake.
Yes.
Akakataa kuangalia wale walikuwa kwa geti.
Ndio.
Yes.
Akasikia Yesu anapita katika mtaa.
Yes.
Hey.
Huyu mtu akatokea kwa barabara.
Yes.
Akasema sitakaa pale tena.
Ndio.
Yes.
Nataka kuona huyu mtu watu wanaona.
Oh yes.
Maandiko linasema akatokea kwa umati wa watu.
Yes.
Watu wanangojea Yesu, lakini Zakayo na ufupi wake na utajiri wake ametokea kwa barabara.
Yes. Oh yes.
Ndio.
Nataka nikuambie leo, wacha kuangalia utajiri wa kwenyu,
Yes.
Yes.
wacha kuangalia mali ya kwenyu,
Ndio.
Yes.
wacha kuangalia masomo yako.
Yes.
Yes.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu.
Yes.
Amen.
Hii korona ijaangalia masomo yako.
Yes.
Hii korona ijaangalia mali yenu.
Ndio.
Yes.
Inaingia mpaka kwa matajiri.
Yes.
Yes.
Nimesikia jana kule ugonjwa ya korona imelala sana.
Yes. Ndio.
Yes.
Ni kule Karen na kule Kileleshwa.
Yes.
Ndio.
Haijagethoi ni mtu mmoja.
Ni ukweli.
Ah ah.
Haijaangalia masikini kwanza,
Ndio.
Yes.
imeangalia matajiri kwanza.
Yes.
Nataka nikuambie leo, simama kwa barabara
Oh yes.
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 ukutane na huyu Yesu leo.
Yes.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio. Ndio.
Kutana na Yesu.
Wachana na kiburi,
Kabisa.
Ndio.
Yes.
wachana na majivuno,
Yes.
Uh-huh.
wachana hiyo mambo unafanya.
Ndio.
Uh-huh.
Si wakati wa kufanya hayo unafanya.
Hapana.
Yes.
Anza kutafuta huyu Yesu.
Kabisa.
Huyu ndio mambo yote.
Ndio.
Yes.
Zakayo aliwacha mali yake.
Ndio.
Zakayo alisahau na mambo ya kwao.
Ndio.
Yes.
Akaenda kukutana huyu mtu.
Oh yes.
Amesikia habari zake.
Ndio.
Uh-huh.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesikia.
Napenda Zakayo.
Akasikia
Akasikia.
Alikuwa mkubwa wa revenue.
habari ya Yesu.
Alikuwa amesikia apostle.
Alikuwa mkubwa wa revenue nzima.
Yes. Na akasikia ya kwamba kuna mtu anapita.
Ndio.
Kabisa.
Hata kutaka kuambia watu wengine.
Uh-huh.
Yeye alitokea barabarani.
Sema hivi.
Uh-huh.
Alijua ni yeye anataka kumuona.
Uh-huh.
Akashomoka, akaingia katikati ya watu.
Ndio.
Uh-huh.
Amen.
Siku hiyo hakutaka kuangalia kama ako na bodyguard.
Uh-huh.
Hakubeba Mercedes yake, hakubeba Range Rover yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Alitokea peke yake.
Hey.
Yes.
Maandiko inasema Zakayo alikuwa mfupi.
Ndio.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sijui alikuwa na viti ngapi.
Kama mimi.
Lakini kama mtu ni trilionea.
Uh-huh.
Ni katrillionea.
Lakini kalikuwa kafupi kama mimi.
Kalikuwa kafupi kuliko apostolo. Ndivyo anasema. Kalikuwa katajiri kama mtu.
Ndio.
Uh-huh.
Ukisikia Biblia mahali imeandika tajiri.
Yes.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa tajiri jameni.
Alikuwa tajiri.
Mm.
Alikuwa na kila kitu.
Yes.
Wewe huna kitu mpendo, wacha nikuambie. Pengine hata ni kagari ulinunua na pengine ni TN. Pengine hata ni kasuruali umevaa suti mbili.
Ndio.
Na imekufanya unalika, unainua turuza hivi ukipita ni kama unakaa juu mbinguni.
Uh-huh.
Mpendo, unateremka asubuhi.
Uh-huh.
Toa kiburi mpendwa.
Yes.
Kabisa.
Shusha hiyo kiburi.
Uh-huh.
Yes.
Ondoa hiyo pepo iko ndani yako.
Yes.
Hiyo ni pepo imeingia.
Yes.
Ndio inafanya unakosa kuona watu.
Yes.
Uh-huh.
Mwingine anavaa, ukiona amevaa saa hii hata saa hii hata nywele itengenezi. Siku hizi wanavaa ile ya kitambo ndio wanaweka kwa kichwa, wanaogopa corona.
Ndio.
Ndio.
Uh-huh.
Hata kucha siku hizi hawapaki ile, unaona ile marigo, unaona vile wanataka hivi. Sasa hiyo haendi hivyo, wanaogopa corona.
Hey.
Hii corona imeshusha kiburi.
Kabisa.
Yes.
Mimi nasema usishushwe kiburi na corona,
Kabisa.
Hey.
Yes.
shusha kiburi na Yesu.
Oh yes.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shusha kiburi yako na Yesu.
Ndio.
Amen.
Kutana huyu Yesu.
Ndio.
Yes.
Zakayo amesikia habari yake.
Yes.
Akasema nataka kumuona, kujua habari yake.
Habari yake.
Uh-huh.
Huyu mtu nimesikia anapita.
Ndio.
Huyu mtu nimesikia anaponya.
Ndio.
Huyu mtu nasikia watu wengi amebadilisha mikate. Mikate mbili ikawa na samaki ikawa imejaa watu maelfu wamekula.
Maelfu.
Ndio.
Uh-huh.
Huyu mtu amebadilisha maji ikawa divai.
Uh-huh.
Nataka kuona huyu mtu.
Amen.
Yes.
Kujua habari yake.
Mpendo, nataka kuona huyu mtu.
Yes.
Huyu anaitwa Yesu.
Uh-huh.
Mimi nashukuru Yesu. Anapenda Kenya.
Amen.
Anapenda Kenya.
Kweli.
Kabisa.
Watu walikuwa nasema ati mwisho hii kiisha Kenya kutakuwa na 10,000 people watakuwa na corona.
Uh-huh.
Lakini hiyo yao haijafanyika.
Yes.
Kabisa.
Mungu amebadilisha juu ya maombi ya watakatifu. Na atabadilisha.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ni Yesu anafanya hayo.
Yes.
Yes.
Ametembea mitaani Amekuta watakatifu wake.
Amen. Yes.
Amekuta wamama wamejishusha.
Ndio.
Amekuta wazee wameanguka.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Toa kiburi yako.
Ndio.
Ambia mwenzako toa kiburi yako.
Eh.
Unajua hata kwa boma kile kinafanya watu wakose kuishi pamoja ni kiburi.
Ndio.
Sitaki kuambiwa. Wewe unaniambia kama nani? Unajua mimi ni nani? Kwetu wanawake hawaongeagi. Kwetu watu hawaongeagi. Unaona kiburi, sema kiburi.
Kiburi.
Kiburi. Pengine hata ni dada umezaliwa kwa chumba iko kiburi. Unashamuka hata mzee akikwambia toa kiburi.
Toa.
Ndio.
Shusha hiyo kiburi, ondoa.
Ndio.
Yesu atembee kwa hiyo boma yako.
Amen.
Leo sijakuja kukuambia nikupake mafuta.
Hapana.
Nataka ubadilike.
Ndio.
Badilika.
Nataka ukutane na huyu Yesu.
Yes.
Anatembea leo, ako Nairobi.
Amen.
Ako Nairobi. Na hata zuio kutembea Murang'a.
Amen. Hapana.
Hata zuio kwenda Nakuru.
Yes.
Hata kafyu ikiwekwa, Yesu atapita juu ya kafyu.
Hey.
Yeah.
Ah.
Wengine ni roho ya kitovu ya uchawi inawafuata.
Yes. Wengine walizaliwa na kitovu ya uchawi na uganga, kiburi ikapandwa ndani yao.
Ya uchawi. Ndio. Inawafuata. Ndio.
Sasa mtu hawezi akaambiwa juu hiyo kitovu ndio inaongea.
Eh. Eh.
Ndio.
Toa hiyo kitovu ya uganga.
Ndio.
Yes.
Toa kabisa.
Toa.
Najua.
Toa hiyo pepo ya marigo, majivuno.
Ndio.
Ate mtu ate hakuna mtu anaongea ukiongea.
Ndio.
Makijivuno. Hata mwingine hataki kuona wala anafanya kazi na wao.
Ndio.
Ni marigo. Sasa hii utawatafuta. Corona haijui hiyo. Utawatafuta. Ni kubaya.
Ndio.
Ni kubaya.
Chocho yao alikuwa mganga, guka yao alikuwa mganga. Sasa ile uchawi inatafuta mahali ya kuingia.
Ndio inaleta shida.
Ndio inasumbua.
Lazima tufute hiyo kitovu. Ambia mwenzako, toa hiyo kitovu ya uganga.
Eh, ndio.
Toa hiyo kitovu.
Kama uko na hiyo laana.
Eh.
Unajua kuna watu, acha niseme, hii pepo ya laana apostolo, kama shosho yako hakuolewa juu ya kiburi, alitupwa juu ya kiburi.
Eh. Eh. Ndio.
Mama yako alitupwa juu ya kiburi, hata wewe kiburi inapanda.
Eh. Ndio. Kweli.
Kiburi inafanya nini?
Inapanda.
Ko juu.
Inapanda. Hauwezi ukaambiwa.
Eh?
Hauwezi ukaambiwa jambo. Juu hiyo pepo inataka utoke.
Eh.
Na ndio hii kitu imeleta shida.
Eh. Ndio.
Mpaka unaona mtu atoka kwa nyumba yake.
Ndio.
Na mzee ana shida, amemsaidia, kila kitu amempatia, lakini anatafuta mambo kwa sababu kuna pepo ya kitovu inataka kumtoa.
Ah ah. Eh. Eh.
Yes.
Naye anakubali kutoka.
Eh.
Toa hiyo pepo ndani yako.
Amen.
Toa hiyo roho ndani yako.
Ndio.
Amen.
Toa hiyo laana ndani yako.
Ndio.
Yes.
Toa hiyo uganga ndani yako.
Ndio.
Toa.
Mwingine ni mzee, hataki kuvumilia.
Yes.
Hataki kukaa kwa ndoa yake.
Ni kitovu, ni kitovu.
Kitovu inasumbua.
Kitovu ya marigo.
Ya maringo.
Kuna watu walizaliwa na kitovu ya marigo.
Eh.
Kuna watu walizaliwa na kitovu Yes, hata ukikuta mtu uone, utaka kujua mtoto amezaliwa na nani, angalia baba yake.
Ya maringo.
Angalia baba Ukitaka kujua mtoto wako aje, angalia mama yake.
Yake.
Kweli.
Utajua vile yako.
Ndio.
Kwa hivyo kitovu inaongeaga.
Na ni kweli.
Yes.
Kwa sababu kitovu haukukata.
Hata mtoto ukitaka kujua ametoka wapi, ametoka mji gani, ametoka area gani, lazima utaangalia ujue.
Angalia. Lazima tutoe hiyo kitovu. Ambia mwenzako toa hiyo kitovu.
Toa.
Toa hiyo kitovu.
Ndio.
Toa hiyo marigo.
Yes.
Toa hiyo majivuno.
Ndio.
Toa hiyo mambo iko ndani yako.
Yes.
Hiyo mali haiwezi kukusaidia.
Ndio.
Siasa haiwezi kukusaidia.
Yes.
Ndio.
Wewe unapangia wengine mabaya.
Ndio.
Juu wewe uko na pesa.
Yes.
Juu wewe hakuna mahali unaweza pelekwa.
Yes.
Toa hiyo kiburi.
Toa.
Kuna Yesu.
Ndio.
Amen.
Kuna Yesu.
Eh.
Kuna Yesu.
Ndio hiyo.
Yesu.
Zakayo akasikia habari za Yesu na akataka kujua huyu mtu ni aina gani.
Ndio. Ndio.
Maandiko inasema akachukua bio.
Aje.
Hebu soma Pastor Mathenge. Alichukua bio, alikata katikati ya watu. Angalia mtu ako na pesa, angalia mtu bilionea, trillionaire, hakuna kila kitu. Kwa sababu kama uko na pesa uko na kila kitu. Kama ni manyumba uko naye,
Ndio.
Yes.
kama ni maploti uko naye, magari unabadilisha vile unataka,
Yes.
Eh.
uko na kila kitu, lakini haoni mali yake.
Ndio.
Unajua niliangalia mambo ya Zakayo na nikatafakari mambo ya Zakayo.
Ndio.
Watu wanaongea Zakayo kama mtu mbaya.
Yes.
Yes, sikatai, unaweza kuwa mtu mbaya, lakini unaweza badilika na uwe mtu mzuri.
Kabisa.
Amen.
Unaweza kuwa kitu mbaya kinanuka, watu wanakuangalia wanasema unanuka, lakini unaweza badilika na watu wakose kuamini.
Ndio. Yes. Amen.
Huyu mtu hakuna mtu angefikiria ya kwamba angetokea kwa barabara atafute Yesu.
Eh.
Na hakuna mtu angefikiria ati Yesu anaweza fikiria waende na Zakayo kwake, kwa sababu alikuwa anajulikana kwa maneno baya.
Hapana. Yes. Ndio. Ndio.
Wewe unajua kuweka mahesabu ya watu wabaya, lakini uangalie yako.
Eh.
On Sunday apostle alisema kila mtu aangalie shida yake.
Ndio.
Ndio.
Wewe unaandika ya fulani, fulani ni mwizi, fulani anakaa hivi, fulani yako hivi na yako. Na umeua watu wangapi?
Umeroga watu wangapi? Umeendea watu wangapi kazini?
Ndio.
Ni watu wangapi umefunga kazi zao?
Yes.
Ndio.
Wewe wakati unakemea mganga na sitaki kuongea hiyo.
Nani hajaona makosa yake?
Nani? Nani hajaona makosa yake? Kwa sababu lazima tuone.
Ndio.
Kila mtu aone shida yake.
Ndio.
Shida yako mahali iko.
Yes.
Huyu mtu Zakayo alijua mimi yes ni mwizi.
Yes. Ndio.
Kwa sababu ushuru alikuwa anaitisha.
Akajiona
Yes.
Ya pili alikuwa anaibia watu
na kunyang'anya.
Ndio.
na kunyang'anya.
Yes.
Lakini akajua mimi hata kama niko hivyo, leo nataka kuona huyu mtu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unataka kuona nani? Unajua sasa kuna watu wanauliza mafuriko itaisha lini na corona, waenda wakutana na sweetheart yake. Eh? Mungu anaweza kukukatishia hiyo safari mapema na corona ikukatishe. Kwa hivyo badilika na utoe kiburi.
Amen.
Mpendwa, toa kiburi sasa.
Toa kiburi.
Ondoa kiburi sasa.
Ondoa.
Sasa hii tumekatishiwa, watu wamekatishiwa.
Ndio.
Watu wamekatishiwa. Sasa hii hakuna furaha. Ni kumbaya, ni kumbaya.
Kuna house.
Lakini toa kiburi baba.
Toa
Mimi nataka leo tuondoe kiburi, tukae kama Zakayo,
kiburi.
Ndio.
mtu ambaye hakuna kila kitu.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Tushushe kiburi.
Unajua Kenya kile kitu kimetuharibu. Nikianza kuinuliwa kidogo mimi kama Pastor Mwai, hata kusalimia watu ni hata mikono siwezi, nakuguza hivi, nakuguza hivi juu ya marigo, majivuno. Hata tukiongea unafanya hivi. Hata wengine unajua kuna wengine hata unaweza fikiri wanashindana na kitambaa, hata kuna baridi anafanya hivi. Ukiona mtu anafanya hivi ujue amekudharau. Ukiona mtu sahi anakufanyia hivi, huyo mtu anajua unanuka, ni kukudharau, ni marigo.
Ndio.
Ukiona mtu anafanya hivyo ako na marigo, mwambie mpendo marigo washa.
Ndio. Wacha.
Mwambie washa.
Toa hiyo.
Mwambie washa.
Wacha.
What?
Mwambie hiyo mali, hata Zakayo alikuwa na mali.
Ndio.
Yes.
Mwambie mali imeshakuwa.
Ndio.
Mwire, mwire ito ciokaga na igathira.
Ndio.
Mwire tiga kiburi.
Toa kiburi, wacha kiburi.
Toa kiburi.
Yes.
Toa kiburi.
Ondoa hiyo kiburi.
Ondoa.
Na Kimeru mnasemagaje?
Kabisa.
Mna Kimeru mnasema mtu ako na kiburi aondoe, nasema nije?
Orite kirundu kia wichi.
Orute kerundu geushio area.
Kia wichi okiri. Wichi okiri.
Ushie keria.
Inua.
Ushie keria. Ondoa hiyo kiburi, hiyo kiburi na kukalia.
Ndio.
Toa sasa.
Toa.
Toa hiyo kiburi.
Ndio.
Toa yote.
Uone Yesu, mtembee na Yesu kwako leo.
Yes.
Amen.
Yesu ako njiani.
Yes.
Anataka kutembea kwako.
Ndio.
Aponye maisha yako.
Yes.
Amen.
Abadilishe familia yako.
Yes.
Amen.
Atoe hiyo laana kwako.
Yes.
Amen.
Washa kiburi.
Ah.
Kabisa.
Toa. Alafu
Alitaka kuona Yesu alikuwa nani?
alitaka kuona Yesu alikuwa nani. Yes, amesikia habari.
Ndio.
Wewe sijui kama unajua Yesu ni mzuri aje. Huu tunaongea juu yake, unafikiri ni wajinga? Hata Pastor Mathenge ako na degree, si mjinga wa vijana.
Yes. Kweli.
Aloya.
Hata ni lawyer, si mjinga.
Amen.
Sisi si wajinga.
Ndio.
Unajua watu wasemaga wokovu ni ya wajinga.
Ndio.
Wewe unaona kama nimepungukiwa na akili. I'm very good.
Hapana.
I have a good capacity, my brother.
Yes, sir.
Very good.
100%.
And very, and very smart.
100%. 100%. Sisi wajinga. Tumeombea mapresident na madeputy.
Woo!
Tumewaekelea mikono.
Hiyo mikono.
Tukawatabiria watakuwa washindi.
Hey!
Sisi si hatujapungukiwa.
Ndio.
Ni Yesu tunaamini. Yesu anatenda.
Yes. Hey! Ah. Woo!
Yesu si mjinga.
Hapana.
Unajua watu wanafikiri ati wale wako na shida sana ndio wanaokokaga.
Eh.
Ati wamekosa kazi ya kufanya.
Ai.
Wacha na tumekosa kazi ya kufanya.
Yes.
Sasa tunataka tutumie sadaka. Hatuna sadaka yako, tunataka uokoke.
Hapana. Amen.
Na ukisikia utalete tutakula.
Yes.
Lakini wakumbuke madhabahu itaongea.
Ukumbuke madhabahu itaongea.
Kabisa. Madhabahu
Hey, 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 hey.
Hata
Washa kiburi baba.
Yes.
Unajua kile watu walifanya ni kudharau Mungu.
Kweli.
Mtu akisoma anaonaga ni yeye tu, hakuna mwingine.
Mwingine.
Akiwa na mali anaonaga hata si Mungu alimpatia, ni yeye.
Ndio.
Niliona kijana mwingine akisema yeye anajua hakuna Mungu. Nani alikuumba wewe baba?
Mm.
Nani? Ni Yesu.
Yes.
Na kama hayuko, nani alisema kutakuwa na mafuriko?
Eh.
Nani alisema kutakuwa na ugonjwa?
Na yes.
Ni Yesu alisema.
Hey.
Wacha. Bwana wewe hukusema, Bwana hukusema na masomo yako.
Yes.
Bwana na mganga wako hamkuongea.
Yes.
Bwana na mchawi wako hamkuongea.
Ndio.
Tunataka huyu Yesu asikie habari yake.
Hey.
Ndio.
hata hii magonjwa Mungu alikuwa anaiona.
Hey, hey, hey. Tunataka huyu Yesu.
Ndio.
Sisi hatutaki wenyu.
Yes.
Hata kama uko na zako, tunataka Yesu.
Yesu wa Nazareth.
Yesu anajua kabla
Amen.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
hata ifanyike 3 months before aliongea.
Yes.
Ndio usikuje ukasema aliongea leo.
Aliongea. Hapana.
Aliongea.
Yes.
Kwa sababu yeye ni Yesu.
Ndio.
Yes.
Anaonaga, anasikiaga.
Ah. Yes.
Yes.
Ndio ametupatia mafua kwa sababu yeye ananusa.
Yes.
Yes.
Woo!
Ako na macho anaonaga.
Yes.
Amen.
Akatupatia masikio juu ya kona yake na yeye anasikiaga.
Yeah. Ndio.
Akatupatia tumbo juu mbinguni kuna kulagwa mikate.
Ndio.
Na ndio unaona hata wakati wa Elisha waliteremshiwa mikate.
Yes.
Mbinguni ni mikate.
Ndio. Hallelujah.
Na asali.
Kabisa.
Na kanyama.
Kanyama.
Mbinguni wakulagi githeri.
Yes.
Mbinguni wakulagi. Wewe ndio unakulaga githeri.
Hakuna githeri.
Wakati hata Waisraeli walikuwa jangwani, hakuna githeri waliteremshiwa.
Ndio. Yes. Hapana. Chapoti. Chapo.
Waliletewa chapo na mikate na nyama.
Na nyama. Nyama.
Mungu alipoahidi Waisraeli hakuambia atawapeleka nchi ya githeri, aliwaambia atapeleka nchi ya maziwa na asali.
Ndio. Ndio.
Na asali.
Hiyo ndio inakuwa mbinguni.
Hata Abrahamu ndio malaika wanene neno.
Alipikiwa chapati.
Walikuwa na chapati na kanyama, na
Wale malaika walikula chapati na
Ndio.
kanyama.
nyama.
Ndio malaika waongee.
Wakati Sara alikuwa anataka mtoto, walipikia malaika mikate
Ndio. Ndio.
Eh.
na nyama.
Na nyama.
Ndio.
Malaika wakakula, wakaongea maneno mazuri.
Ndio ongee.
Oh, hallelujah.
Wakaongea maneno matamu.
Ndio.
Wakamwambia mwaka ujao nasikia tumeshiba nyama, mikate tumekula.
Yes. Eh. Woo!
Mwaka ujao kama wakati kama huu utapokea mtoto.
Ndio. Hata Yesu mchungaji, miujiza alifanya ni ya mikate na samaki.
Haleluya. Ni ya mikate, ni ya mikate.
Ndio.
Mikate na samaki.
Hakuongeza githeri.
Hakuongezea githeri.
Kanyama.
Mikate na nyama.
Hakuongeza ugali.
Kanyama.
Aliongeza, Yesu alifanya miujiza, akaongeza mikate na samaki.
Eh! Mikate na samaki.
Si ndio hiyo kanyama?
Nyama.
Kila muujiza.
Ukiona umekatazwa kukula nyama ni shetani ameingia kwa tumbo.
Ndio.
Ndio nasikia gasi inajaa kwa tumbo. Hiyo ni pepo, kemea itoke.
Ndio.
Kemea itoke.
Ndio.
Yes. Ah.
Kebiego. Kula kanyama leo.
Hey. Hey.
Yes.
Yesu ni wa miujiza.
Ndio.
Alikuwa anajua kuna gasi na kuna pressure, lakini akajua mikate yake haiko na baking ya kufanya tumbo ifure.
Yes. Yes. Ndio.
Akawafanya wakule mikate na samaki. Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe akitembea kwako, hiyo maisha itabadilika, hali yako itabadilika, kilio itabadilika, umasikini utaondoka, machozi itaondoka.
Ndio. Leo. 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 Leo.
Mungu akitembea kwenyu, maisha ya kilio, maisha ya
Leo. Ndio.
Ondoka.
kukataliwa itabadilika.
Yes. Leo in Jesus name.
Jesus.
Malaika hawakula githeri.
Hakukula githeri.
Wow.
Hakuna mahali nimeona imeandikwa walikula.
Mimi naona wangekula githeri hawangeongea.
Kwa apostle, hakuna mahali walikula modhokoi.
Hakuna.
Modhokoi. Na hakuna walikula nyama na mikate.
Hakuna nyama.
Kwa hivyo Yesu ni mambo mazuri.
Ndio.
Ni wewe umemkataa.
Ndio.
Ni wewe umemkataa, kiburi imefanya.
Yes.
Na unajua kiburi, wacha nikuambie leo. Mungu akitaka kubariki mtu, akikubariki kidogo shetani anajuaga.
Ndio.
Analeta kiburi. Unaanza kuona hata kanisa nilikuwa naenda Sunday, sitakuwa nikienda.
Ndio.
Unaanza kutembea Mombasa kuswim.
Yes.
Niliambia watu hiyo Mombasa mna simu itakuja kwa simu.
Sasa ni ng'ombe ziko.
Saa hii ni ng'ombe ina simu Mombasa. Watu wa swimi. Si uende sasa, enda sasa.
Wako kwa nyumba.
Na uliwaambia Disemba,
Hawasimwi.
Hakuna.
uliwaambia Disemba. Hapo Januari.
Niliwaambia Januari.
Hapo Januari.
Niliwaambia Disemba na Disemba. Nikawaambia hii Disemba wacheni kwenda kukula mali yenu. Watu wakafikiri ni uongo. Wakaenda wakasimu. Sasa hiyo pesa iliwasimu. Hakuna kitu.
Kabisa.
Ukawaambia wajipange wakapangwa.
Nikawaambia mpange, mkakataa. Shetani akawapaka.
Mkapangwa.
Sasa mjipage mzuri wa jameni.
Mkapangika.
Hata pastor mwingine alisema tujipage.
Ni kweli.
Tujipage.
Ndio.
Yes.
Pastor Wapefa alisema watu wajipage.
Ndio.
Usipakwe.
Yes.
Dunia inatupaga.
Yes.
Niliambia watu Disemba, wacheni mambo ya kukimbia. Enda nyumbani ununue kashamba, enda ununue kaplot na ujenge mahali unaenda kukaa.
Ndio.
Sasa hii tumepakwa tukapagika.
Yes.
Ndio.
Yes.
Lakini tutajengwa na tutajengeka.
Amen.
Soma. Soma, soma, soma.
Lakini kwa sababu ya umati wa watu.
Lakini kwa sababu ya umati wa watu, wacha nikuambie, usiangalie watu.
Ndio.
Usiangalie watu wa kwenyu.
Ndio.
Usiangalie wale mlisoma na wao.
Yes.
Usiangalie wale mnafanya kazi na wao.
Ndio.
Usiangalie wanasiasa wenzako.
Hapana.
Wanasiasa wenzako wanaweza kuzuia.
Ndio.
Yes.
Juu anakuambia bana, achana hii wokovu.
Yes.
Itakupeleka wapi?
Ndio.
Hii ni ya wajinga.
Yes.
Hii Wokovu hakuna sababu.
Ndio.
Wewe waambie washana hilo.
Yes.
Huyu Zakayo alikuwa katikati ya matajiri.
Hey. Ndio.
Kwa sababu hakuwa tajiri peke yake.
Hapana.
Kulikuwa na watu wengi.
Ndio.
Lakini alitokea kwa barabara.
Hey.
Umati ulikuwa umejaa.
Ndio.
Lakini hakuangalia umati.
Amen.
Hakuangalia wale amenyang'anya.
Ndio.
Hakuangalia watu wale wanamuona.
Ndio.
Alijua nataka kuona Yesu.
Yesu. Ah.
Yesu.
Nataka kuona Yesu. Sitaki kitu kingine.
Ndio.
Hata mkiongea, nataka kuona huyu mtu.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Anakaaje?
Anakaaje?
Ni wa sura gani?
Ndio.
Miujiza anafanyaje?
Yes.
Anaongeaje?
Yes.
Huyu Yesu wako aje?
Ndio.
Nataka kuongea juu ya Yesu. Ambia mwenzako nataka kuongea juu ya Yesu.
Nataka kuongea juu ya Yesu.
Nataka kuongea juu ya Yesu.
Yesu.
Kuongea juu ya Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma, soma, soma.
Hakuona msongamano wa
Hakuona. Watu walikuwa wameshikana.
Yes.
Ngepewa inasikia watu wanaambiwa kila mtu akae futi moja, tusikii. Tukae futi moja.
Na wakae.
Watu wakai. Hata hapa nimekuta wengine hawakai. Hawakai.
Mtapangwa.
Utapagwa. Shauri yako. Mimi sitaki kupagwa. Sema amen.
Amen.
Mjustaki kwenda mapema. Nyumba yako haijaisha mbinguni.
Amen.
Ndio inatengenezwa yako dhahabu. Yako kama imeisha wewe jitayarishe utaenda. Okay.
Oh yes.
Na kwa vile alikuwa mfupi,
Na kwa vile alikuwa mfupi Hakufaulu kumuona.
hakufaulu.
Yaani kama mtu ni kafupi watu ni warefu.
Ndio.
Hakaoni Yesu. Lakini kakasema hapa ni kujichanua. Ni kuacha kiburi na kuacha majivuno. Ambia mwenzako wacha na cheo chako.
Wacha na cheo.
Wacha na degree zako.
Degree.
Wacha na PhD zako.
Yes.
Wacha na magari zako.
Yes.
Wacha na manyumba zako.
Ndio.
Wacha na hiyo maringo.
Wacha.
Ambia mwenzako wacha maringo.
Wacha
maringo.
Akawasha maringo.
Yes.
Akaona watu ni wengi.
Ndio.
Na kamutu ni kafupi kakona fiti mbili.
Yes.
Kalikuwa sijui ni pesa ilikuwa imefanya kaa kafupi juu ilikuwa mingi. Kalikuwa kafupi.
Alikuwa
Kalikuwa Birikimo.
Bilikimu.
Kalikuwa na mali.
Kalikuwa na akili, kalikuwa na kibali ya pesa.
Ndio.
Kalikuwa na mali, ilikuwa imekakubali.
Upande hiyo kalikuwa sawa.
Ndio.
Mwili ni kafupi lakini pande nyingine kako sawa.
Dhambi, makosa, kuiba.
Na kunyang'anya kalikuwa sawa. Kuiba kalikuwa sawa.
Bibi wengi.
Kuitisha watu ushuru kalikuwa sawa. Lakini kwa wokovu akakuwa kameokoka. Lakini sikio kakasema nataka kuona mwenye wokovu.
Amen.
Nataka kuona mwenye wokovu.
Yes.
Huyu anaokoa watu. Huyu watu wanamfuata kila siku. Watu wanaongea mambo yake. Tumesikia habari yake Yerusalemu.
Yes.
Tumesikia huko Kapernaumu.
Yes.
Tumesikia kule kwingine.
Yes.
Ile miujiza anafanya.
Yes.
Nataka kumuona.
Yes.
Nataka kumuona huyu Yesu.
Ndio.
Nashukuru leo Mungu akubariki sana. Juu hatuendi kazini, tunakaa kwa manyumba. Leo nakuhubiria ndio uokoke uende kanisani.
Kabisa.
Na usikuje kwetu, kwetu tumejaa. Enda utafute ile kanisa iko karibu.
Amen.
Na Mungu atakubariki. Si kanisa itakupeleka mbinguni, ni Yesu tutatupeleka mbinguni.
Yes. Kabisa.
Hata unaweza kuja kwetu na uende jehanamu.
Ndio.
Kwa sababu kama hujaokoka hautaenda mbinguni.
Kabisa.
Si kanisa. Hata kwetu unaweza kuja.
Na si mchungaji.
Na si mchungaji, hata useme dadi wetu tuende na wewe, hatutaenda na wewe, mimi nitakuacha.
Ama anko.
Hata anko. Haya, soma.
Mstari wa 4. Hivyo alitangulia mbio.
Hivyo Alitangulia mbio.
Akapanda juu ya
Sikia, huyu mtu alichomoka kama Risasi.
risasi.
Akapenya katikati ya watu. Sema akapenya katikati ya watu. Leo nataka uondoke kwa watu wenyu.
Yes.
Toka kwa hiyo uganga wa kwenyu.
Yes.
Ondoka kwa hao washai wa kwenyu.
Yes.
Ondoka kwa hiyo familia imelaaniwa.
Yes.
Ondoka kwa hiyo familia ya kiburi.
Yes.
Ondoka kwa hiyo familia sasa.
Yes.
Chomoka, toka, toka, toka.
Toka, toka.
Akatoka kwa wizi.
Yes.
Akatoka kwa wanyang'anyi.
Yes.
Akatoka kwa kuitisha maushuru.
Yes.
Akaondoka, akatoka kwa wale alikuwa anachukua vitu zao.
Yes.
Akashomoka bio. Sema kushomoka bio.
Yes.
Akashomoka, sema kushomoka.
Kushomoka.
Akashomoka.
Yes.
Kitu naliswaga, huyu mtu ni tajiri. Na kuna maskini pale. Na wako tu na maliko.
Ndio.
Unafikiri Zakayo alikuwa mfupi peke yake?
Hapana.
Kulikuwa wengi.
Tulikuwa wengi.
Watu wengine hata hawana kitu na maliko wako naye.
Hata umati ilikuwa kubwa sana mchungaji. Lakini Biblia inataja Zakayo tu.
Zakayo tu.
Alinyenyekea.
Kwa sababu gani? Hata Mungu aliona roho ya Zakayo.
Ndio.
Wewe umebaki pale na maliko yako.
Yes.
Wewe unaongeaga tu ya wachungaji vibaya.
Ndio.
Ukiona wachungaji wote umewabadika maneno.
Ndio.
Wewe ndio Yesu anataka ubadilike.
Amen.
Change.
Change.
Badilika.
Badilika.
Yes.
Mwangaza Mungu akubariki, mwangaza akukuja. Tungehubiria watu wapi?
Na mwangaza mubarikiwe.
Tukakukanyia wapi?
Yes.
Na mwangaza iendelee.
Mwangaza mubarikiwe.
Kabisa.
Na mwangaza ibarikiwe.
Amen.
Na mwangaza idumu.
Ndio.
Kwa sababu watu watatoa kiburi.
Yes.
Yes.
Akatoa kiburi chake, akachomoka bio.
Ndio.
Maandiko inasema akakimbia, akapanda mti ya mkuyu.
Yeah.
Inasema hivyo.
Akapanda juu ya mkuyu.
Akapanda juu ya mkuyu, alafu
ili aweze
kumuona Yesu.
Kwa maana alikuwa apitie hapo.
Kwa maana Alikuwa anajua. Very good.
Yes.
Number one, haka kamutu hata kama akajua kameokoka, kalikuwa kanajua njia ya Yesu.
Yes.
Kabisa mchungaji.
Kalikuwa kanajua Yesu atapitia wapi. Kulikuwa na njia nyingi.
Ndio.
Kulikuwa na ya Githurai, kulikuwa na ya Mwiki, kulikuwa na ya kwenda Kamete, kulikuwa na ya kwenda Ruda, ya kwenda huko
Ndio.
Mushweri.
Githogoro. Lakini alijua Yesu apitii hiyo, atapitia hii njia iko hapa.
Yes. Yes. Yes.
Hatapitia kwa matajiri wa matajiri, hatapitia ya Ruda, hatapitia ya Muthaiga, hatapitia ya Kareni, atapitia ya Githurai roundabout.
Ndio. Hapana. Hapana. Ndio.
Yes.
Apitie North.
Atapitia hapo hapo.
Apitie Kibera. Apitie kwingine.
Au apitie Kibera, au apitie Korogocho.
Yes.
Yesu akapitia, alijua hapa ndio Yesu atapitia.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu Yesu alikuwa anajua hapa ndio Yesu atapitia.
Ndio.
Mimi nataka nikuambie, hata wewe ni mzuri kujua ile njia Yesu atapitia.
Amen.
Kabisa.
Kaa kwa njia ya Yesu.
Yes.
Kaa kwa njia.
Yes.
Usitoke kwa njia.
Ndio.
Hata Bartimayo alijua Yesu anapitia hapo.
Yes.
Akakaa hapo kwa njia.
Hapo.
Bartimayo alijua hapa ndio Yesu anapitiaga.
Ndio.
Yes.
Na atapitia hapo.
Akakaa.
Ni mzuri kukaa karibu na njia ya Yesu. Ukikaa kwa njia ya Yesu hawezi akakupita.
Ndio. Yes.
Hata kama uko na shida, hata kama unatokwa na damu, oh, hawezi akakupita.
Yes. Yes.
Yes.
Oh, Bartimayo alikuwa kwa njia ya Yesu.
Jesus. Ndio.
Yesu akipita pale akakuta mtu anaitwa Bartimayo.
Ndio.
Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Oh. Nihurumie. Ah.
Yesu akamwambia, Bartimayo, chukua kifare chako na utembee.
Ndio. Hey. Tembea sasa.
Kaa karibu na Yesu.
Hata Bartimayo.
Kaa kwa njia ya Yesu.
Yes.
Kaa kwa njia ya Yesu.
Ya Yesu.
Mama aliyetokwa na damu alikuwa ameenda kwa waganga wengi,
Yes.
Sana.
alikuwa ameenda kwa washawi wengi, lakini akasikia kuna Yesu anapita, akaenda kwa njia ya Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Ah.
Maono, maono.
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 Watu wako na maono.
Watu wa maono.
Watu wako na maono. Watu wanajua mahali Yesu anapitaga.
Yes.
Watu wanajua Yesu atapitia njia gani.
Yes.
Wakaenda kwa barabara.
Yes.
Yesu akipita, yule mama akaona umati wa watu.
Ndio. Ndio.
Lakini akajua mimi sijaletwa na umati ya watu, nimeletwa niguze Yesu.
Hapana. Amen.
Akapenya katikati, akagusa nguo ya Yesu.
Katikati yao. Nguo.
Kaa katika barabara.
Yes.
Ndio.
Hata kanisa zikifungwa, kaa kwa barabara.
Ndio, usitoke.
Kaa kwa barabara.
Usitoke.
Hata kanisa ikifungwa miezi 2 3, kaa kwa barabara.
Yes. Hey.
Na mchungaji hapo umesema.
Yes.
Wengi saa hii wataoa.
Wataoa.
Jua wanasema watu kwa kanisa.
Si ndio?
Watakuja na mabibi na mabwana Na watoto Na miba.
Wengi. Na watoto. Yes.
Utaona, utaona.
Na si za wazee.
Waambie warudi kwa njia.
Watu warudi kwa njia.
Kwa njia.
Kaa kwa barabara.
Kaa kwa barabara.
Yesu anapita.
Yes.
Yule mama alitoka na damu miaka 12. Alikuwa kwa barabara.
Ndio.
Yesu akipita, akaguswa nguo yake, yule mama akapona.
Ndio.
Kaa katika barabara.
Ndio.
Barabara ya Yesu.
Kama Zakayo.
Hata huyo mama mchungaji. Ni wengi waligusa Yesu.
Yes.
Hata alipouliza nani amenigusa, Petro akamwambia huoni watu ni wengi, akasema hapana.
Ni wengi.
Kuna mmoja.
Kwa sababu mama Yeah.
Kuna mmoja. Kuna mmoja amekaa hapa kwa barabara sana.
Mmoja.
Nyinyi Petro tumekuja na nyinyi. Lakini mama ameishi kwa barabara. Amesikia habari zangu. Amenigojea kwa barabara. Nguo yake imenigusa. Kuna upako imeshuka.
Yes.
Kuna upako imegusa mama. Kuna uponyaji imetoka. Kuna anointing imeshuka.
Yes.
Kuna deliverance imeshuka.
Yes.
Kuna healing imeshuka.
Yes.
Na hiyo healing si ya kawaida.
Yes.
Yesu akasema, nimesikia nguvu imenitoka.
Kabisa.
Imagine.
Something happened.
Lazima kuna kitendo ya ajabu imetendeka. Si ya kawaida.
Hapana.
Mpendo, kuna jambo inatendeka.
Yes.
Hata wewe uko hapo sasa hivi naongea juu ya Yesu.
Yes,
Ungekuwa unaguza TV yako na redio yako, kwa sababu kuna anointing inashuka.
Yes.
Na hiyo nguvu itakuguza leo.
Yes.
Maisha itabadilika leo.
Yes.
Ndoa yako itabadilika
Amen. Leo.
Leo, leo. Anointing.
Akapanda juu.
Panda juu ya mkuyu.
Akapanda kwa mkuyu.
Yes.
Kwa mkuyu.
Mukuyu.
Basi Yesu alipofika mahali pale,
Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu.
aliangalia juu.
Oh my God. Wewe unafikiri Yesu alikuwa amepita mikuyu ngapi?
Na miti ngapi?
Nyingi.
Alikuwa amepita miti ngapi?
Nyingi.
Migumo ngapi alipita?
Nyingi.
Mingi sana.
Thorny tree alipita ngapi?
Nyingi.
Nyingi sana.
Lakini kuna kitu inamuguza.
Ah.
Kuna kitu inamuguza. Imani ya Zakayo.
Akapita mutero, mutarakwa, mufao.
Haleluya. Amepita miti ya mikubwa, lakini akasikia kuna mtu hata Yesu, unajua Yesu hakuwa anatembea akiangalia juu.
Hapana.
Hakutembea akiangalia juu.
Hapana.
Huyu ni mtu alikuwa na ugwana.
Ndio.
Alikuwa anatembea hivi.
Yes.
Na tumaliko, unajua mtu ako na kila kitu, ako tumaliko yake.
Kabisa.
Lakini akiwa kwa barabara akasikia upako imemwangalisha juu.
Yes.
Nataka nikuambie, hata kama watu wakuangaliagi, Yesu akipita
Yes. Yes.
Yes.
aguswe na imani yako, aguswe na upako yako, na kuambia leo
Yes. Yes. Yes.
Yes.
maisha yako itabadilika.
Ah.
Ndio, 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 ndio.
Aliguzwa na divine connection.
Huyu Zakayo,
Divine connection.
Divine connection.
mchungaji, huyu Zakayo alipojua umati wa watu ndio umemzuia, akaona hata akitangulia mbele asimame kando ya barabara watamzuia te.
Divine.
Watamzuia.
Kwa hivyo akajipanga.
Akaona apande. Akaona apande na
Ndio.
Amen.
akapanda juu. Na Yesu akipita. Haleluya. Kuna watu wanaguzaga Yesu.
Hallelujah.
Huwezi kaa kwa barabara na Yesu akuguze, akose kukuguza.
Ni ukweli.
Hata kama kuna matajiri wamekufunika.
Yes.
Hata kama kuna watu wamekufunika.
Yes.
Hata kama kuna watu walikukalia chini, wakasema hakuna siku utabarikiwa, wakasema hakuna siku utaenda mbele.
Yes. Yes. Yes.
Na kuambia leo, Yesu anapita karibu na kwenyu,
Yes.
Yes.
na akipita leo, kwa sababu kuna upako inapitia kwa TV na radio, hiyo upako ikitembea kwenyu itaguza maisha yako na itabadilika kuanzia leo.
Yes. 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 Hallelujah.
Yes, yes, yes.
Amen.
Alafu
Aliangalia juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima.
aliangalia juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo. Haleluya.
Ni lazima.
Yesu,
Lazima.
Lazima.
Yesu, Yesu anasema ni lazima.
Must.
Lazima.
Anasema ni lazima.
Lazima.
Si kawaida kusema lazima. Kwa hivyo hakuna kitu itamzuia.
Hapana.
Si watu watamzuia.
Hapana.
Si akina Petro, si wale wamemfuata.
Ah. Yes.
Ataenda kwa Zakayo kwa sababu ameona imani ya Zakayo.
Yes.
Zakayo anataka kujua Yesu, na Yesu akataka kujijulisha kwa Zakayo.
Yes. Yes.
Yesu ni nani?
Yes.
Hakukuja kwa hao watu wazuri, alikuja mpaka kwa hao wenye dhambi wabadilike.
Hapana. Hey!
Kabisa.
Na ni kweli. Na ni kweli hao watu hawakuwa wanajuana.
Hakuwa anajuana.
Juu Zakayo alikuwa anataka kujua habari ya Yesu.
Yes.
Lakini wakati alifika pale, Yesu akajua yule mtu kanaitwa Zakayo.
Kaitwa Zakayo.
Kayo.
Akakaita jina.
Na akaita jina.
Akakamwambia, akamwambia lazima.
Huyu mtu ni nabii. Yesu ni nabii.
Nabii.
Yesu ni nabii.
Akamwambia lazima.
Yes.
Lazima.
Yesu ni nabii.
Lazima.
Na akamwambia shuka.
Yesu ni nabii.
Kuja kwako.
Kwanza alimuita jina yake.
Jina.
Hakuulizia jina.
Ah.
Alimuita Zakayo.
Shuka.
Zakayo, shuka tunaenda na wewe.
Shuka.
Ndio.
Lazima leo.
Na unajua Yesu alikuwa amejua huyu mtu ni mwizi.
Mungu anaongeaga.
Lakini akataka watu wajue yeye amekuja kubadilisha.
Ndio. Amen.
Na amekuja kwa sababu ya wale wanampenda
Na akabandi.
Amen.
Yes.
na wale wamesikia habari yake na wako tayari kubadilika.
Na
Ndio.
Kabisa.
wakanyenyekea.
Hajakuja kwenye kiburi, hajakuja kwenye majivuno.
Hapana. Hapana.
Hata aliwacha wengine walikuwa masikini,
Yes.
Ndio.
akaenda kwa hiyo tajiri mwizi,
Ndio.
Yes.
ndio abadilishe hiyo mwizi.
Ndio.
Juu alijua hiyo mali ikibadilishwa itakuja kujenga kanisa.
Na itasaidia wengi.
Hata kule alikuwa anaenda akaacha.
Na ukitaka kujua, Pastor Mathenge, soma usikie vile alifanya.
Zakayo.
Unajua kuna watu wameiba lakini hata kwa Mungu wapelekagi, wanapeleka kwa waganga. Hawapelekagi kwa Mungu, wanapeleka kwa uchawi Tanzania, wanapeleka Nigeria.
Yes.
Lakini nashukuru Zakayo hakupeleka kwa waganga, alirudisha kwa wale alikuwa amenyang'anya.
Ndio.
Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Soma hiyo. Soma hiyo ni tamu.
Soma.
Zakayo,
Zakayo.
Aliona njia mzuri ni kupeleka kwa Mungu.
Soma usikie.
shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako.
Shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde ni nyumbani mwako.
Zakayo akashuka haraka,
Zakayo akashuka haraka,
Yes.
akamkaribisha kwa
akamkaribisha Yesu
Yes.
furaha.
kwa furaha.
Watu wote walipoona hayo, wakaanza kunungunika.
Watu wote walipoona hayo wakaanza kunungunika. Sema watu watanungunika.
Watu wawili.
Watauliza imekuwaje? Watu watanungunika kwa sababu wanajua tabia zako.
Ndio.
Waambie ni mimi.
Ni mimi.
Waambie ni mimi. Ni yule tu mlikuwa mnajua.
It's me.
Ni yule tu alikuwa kule Matanya.
Yule yule. Yes.
Ni yule tu alikuwa kule City Water.
Ah.
Ni yule tu alikuwa kule Othaya.
Odaya.
Ndio.
Ni yule tu wa kule Meru. Ni yeye.
Yes.
Ni yule tu wa kule Bometi.
I.
Yes.
Ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye.
Yeah.
Ni yeye.
Sio mwingine.
Yeah.
Wakaanza kunungunika.
Yes.
Yesu hataki kusikia mnunguno yao.
Hapana.
Ako na haja na Zakayo. Ako na haja na Zakayo.
Ndio.
Yesu hana haja na hao wengine. Ako na haja na Zakayo.
Yes.
Ni ukweli.
Ako na haja na wewe.
Amen.
Yes.
Ako na haja na boma yako.
Yes.
Amen.
Ako na haja na maisha yako.
Yes.
Amen.
Ako na haja na biashara yako.
Yes.
Amen. Hey.
Yes.
Ako na haja na wewe.
Yes.
Hata sasa mchungaji, kuna mtu anakutazama ukihubiri ananungunika. Si nilikuwa napimia huyu kijana mavuti. Si alikuwa ananichimbia choo, imekuwaje?
Ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye.
Mungu akitaka ametaka.
Yes.
Nobody can change.
Yes.
Ako kwa Zakayo, huyu Zakayo.
Yes.
Naye Zakayo akafanya nini, Pastor Mathenge?
Watu wakaanza kunungunika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Watu wakaanza kunungunika, wakasema ameenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu,
Lakini Zakayo akasimama. Abia watu wakiongea akawaambia nimesimama leo kuambia nimekutana na Yesu.
yes, ndio, hapana,
Sitaki ile mambo mnaongeaga.
Yes.
Nimekutana na Yesu.
Yes.
Mmeniita mganga sana.
Yes.
Mmeniita devil worshiper sana.
Yes.
Mmeniita mshawi sana.
Yes.
Lakini leo nimekutana na Yesu.
today,
Yes.
Nimekutana na Yesu.
yes,
Yes.
Akasimama.
yes,
Aliposikia vile watu wanaongea, hata hakungojea Yesu aongee.
ndio, hapana,
Zakayo alijua makosa yake.
Yes.
Hakungojea Yesu aanze kumtabiria.
Yes.
Hakungojea Yesu aanze kumwambia rudisha mali.
yes,
Yes.
Zakayo alisimama mwenyewe.
Yes.
Simama mwenyewe, rudisha mali ya wenyewe.
amen, rudisha, yes,
Rudisha mali ya wenyewe. Wacha kujifanya mzuri wewe. Wacha kujifanya wewe na unajua vile umeharibu watu wengi.
Yes.
Vile umeroga watu wengi.
yes,
Yes.
Vile umefunika watu wengi.
Yes.
Vile umetoa ghadhabu,
yes,
Ehe.
kafara mingi.
Ehe.
Lakini mwaka huu ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Hata corona ikuje ni wa Mungu.
ni wa Mungu.
Kabisa.
Sema.
Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana,
Zakayo akasimama. Akamwambia Yesu, sikiliza Bwana. Sikiliza.
Bwana, mimi nitawapa maskini
Bwana.
Mimi nitaomba maskini.
nusu ya mali yangu,
Nitawagaia maskini nusu ya mali yangu.
Ehe.
na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu, nitamrudishia mara nne.
Na kama nimenyang'anya mtu yoyote kitu yote, nitamrudishia mara nne.
Yesu akamwambia, leo, leo.
Yesu akamwambia leo. Unasikia? Wacha nikuambie kitu moja. Yesu hakuwa anatembea kwa Zakayo kwa kitu kingine.
Ehe.
Alijua akitembea kwa Zakayo maskini wameshiba.
Ay.
Kabisa.
Woo.
Saa hii kuna watu wako na mali na watu wanakufia kwa nyumba
Ndio. Yes.
Ehe.
na huwezi wapatia chakula.
Ni ukweli.
Kuna mabilionea Kenya, lakini watu wanakufia Githurai, wanakufia Zimmerman,
Ndio. Yes.
Ehe.
wanakufia Mathare North,
Yes.
Ehe.
wanakufia huko na huwezi peleka kitu.
Ehe. Ni ukweli.
Yes.
Wanataka tu mali ya nje.
Eh.
Wanataka mali ya nje.
Eh.
We, hiyo mali unaweza asha.
Yes.
Angalia maskini.
Ndio.
Yes.
Yesu akajua Zakayo, nikienda kwake maskini wameshiba.
Ehe. Ehe. Yes. Kabisa.
Watoto yatima wameshiba.
Kabisa.
Wajane wameshiba. Juu maandiko imesema, akaambia Yesu, leo Yesu mali yangu yote nusu yake
Yes. Eh. Eh. Eh.
Yes.
nitapelekea maskini.
Kabisa. Oh, hallelujah.
Najua maskini wote wa area hiyo utajiri irudi kwao.
Yes. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Zakayo.
Yes.
Eh.
Ni Mazakayo wangapi wako hapa na hawezi lisha mtu?
Ni wengi.
Akiharuruka.
Mazakayo wangapi leo na wanaona vile watu wanalia njaa?
Ehe.
Ndio.
Ehe.
Mazakayo wangapi wako Kenya
Yes.
Ehe.
na wanaona vile maskini wanakufa?
Ndio.
Ehe.
Mazakayo.
Yes.
Mimi napenda huyu Zakayo wa Biblia.
Amen.
Ehe.
Aligawa nusu akapatia maskini.
Ehe.
Ah.
Ehe.
Haleluya. Ya pili akasema yoyote nimenyang'anya mali yake nitamrudishia na
Ehe.
Mara.
nimuongezee mara nne. Kwa hivyo hata hiyo pasta mwezi huo mwaka huo
Ehe.
Yes.
hata pasta mfuko yake ilijaa sawa sawa.
Ndio.
Eh.
Sawa sawa kabisa.
Kwa nini?
Ehe.
Ni mzuri kufanyaga mahesabu kwa Biblia.
Yes.
Ehe.
Usihubiri Biblia kama nofo. Number one, maskini wote Wamegaiwa mali yake nusu.
Nusu.
Wale walinyang'anywa wamelipwa mara nne nne.
Mara nne.
Ndio.
Walitoa tithe wakapeleka kanisani.
Tai.
Wewe unafikiri mwezi huo pastor alikuwaje?
Ai.
Nzuri sana. Hata leo wale wamenyang'anywa watarudishiwa.
Unajua kulikuwaje?
Kuzuri.
Mungu wa Yesu alijua hata mapasta chai imeisha.
Ndio. Ndio.
Yes.
Hata makanisa chai imeisha.
Yes.
Yes.
Na ni mzuri hata serikali tukumbuke. Wachungaji, kanisa ilifungwa serikali. Angalieni wachungaji wa kijiji.
Hauna maheni.
Ni maheo, ni maheo.
Ni ukweli.
Hauna maheni.
Ni maheo.
Wapewe.
Maheo.
Angaliwe.
Ni maheo. Ni maheo.
Yes.
Wapewe.
Wapewe.
Maheo no.
Maliza, maliza Pastor Mathenge. Maliza.
Mstari wa 9.
Maliza.
Yesu akamwambia, leo wokovu
Yesu akamwambia, leo wokovu. Sikia, wakati alipatia watu mali, wakati mali iligawanywa, Yesu akajua sasa ni kuzuri.
Kuzuri.
Ni kuzuri, kila mahali watu wameshiba. Imagine, kwa sababu mtu alikuwa trillionaire. Saa hii jamaa tumesema wa China anaitwa Jack Ma.
Jack Ma.
Saa hii utajiri wake is a trillionaire.
Huyu jamaa Mungu amkumbuke.
Igawanywe nusu. Kenya mzima tunaweza patiwa kila mtu 50,000 kwa mfuko.
Tunashiba. Kila mtu.
Kila mtu. Utajiri wa mtu mmoja. Alikuwa Zakayo wakati huo, Jakomaya. Na Yesu akajua hii mali ikirudi kwa mifuko ya watu wake, hata wachungaji wameshiba.
Na kama ndio.
Ni ukweli.
Amen.
Hata kanisa zimechekwa. Amen. Yesu akamwambia Zakayo. Hata Yesu alisimama. Kuona hivyo alisimama akamwambia Zakayo, wokovu imefika kwako.
Yes.
Akaongea.
Aliongea.
Yes.
Alikuwa amenyamaza. Akasimama akasema, Zakayo, wajana hao wanaokaongea hapa hakuna kitu wametoa.
Yes.
Hakuna kitu wameleta kwa nyumba yangu. Hakuna kitu wamesaidia masikini. Kazi yao ni kunifuata.
Ndio.
Lakini Zakayo,
Zakayo.
Yes. Wokovu umefika kwako.
Sadaka yake.
Zakayo,
Hey.
wokovu imefika
Kwako.
Kwako.
Haikusema hivyo. Hebu soma.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika kwako Zakayo.
Kwa vile huyu pia, huyu pia,
Kwa vile
Ate?
huyu pia, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu.
Kwa huyu pia Ni wa ukoo wa Abrahamu. Unaona? Kuna mtu hakuwa wa kabila yao. Sikia, Zakayo hakuwa Ibrahimu. Zakayo hakuwa taifa ya Yesu. Zakayo hakuwa mtu anatambulika. Lakini alipotoa mali,
Hallelujah.
Mchungaji. Mchungaji. Ati Yesu alifanya nini? Rudia hapo.
Yesu akamwambia,
Akasimama.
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 Akamwambiaje?
Leo wokovu umefika katika nyumba hii.
Leo wokovu umefika Katika nyumba hii.
Kwa vile huyu pia ni wa ukoo.
Kwa vile huyu pia Kumbe kuna watu wanaweza ingizwa kwa ukoo bila kujua. Kumbe hata Yesu anaweza kukuingiza kwa ukoo yake.
Yes.
Kwa sababu wewe umetoa.
Ndio.
Kumbe Yesu anaweza kukuitanisha na yeye.
Yes.
Kwa sababu umesimama na yeye.
Yes.
Alisema hata huyu ni wa ukoo ya Ibrahimu.
Amen.
Madhabahu ikaongea.
Madhabahu iliongea.
Iliongea.
Madhabahu iliongea.
Ikaongea.
Hata huyu
Kabla atoe, madhabahu haikuiongea. Lakini wakati alisema
Gabriel. Unasikia? Hata huyu
ni wetu.
Ni wetu.
Alitoa dhabihu. Kama vile Apostle anasema alitoa dhabihu. Dhabihu ikafanya Yesu hakukaa chini tena.
Alisema hata huyu, hata huyu, hata huyu
Akasimama.
Ni wa ukoo.
Ni wetu.
Ni wetu.
Yes.
Ni wa uzao yetu ya Ibrahimu.
Yes.
Amejikomboa.
Yes.
Amejinunua.
Yes.
Ametenda makubwa.
Yes.
Masikini wamekula.
Ndio.
Watu wa Kibera wamekula.
Yes.
Githurai bado.
Kukula.
Bado.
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 Haijafika.
Githurai bado.
Mathare.
Mathare bado. Lakini Zakayo washiria mali.
Yes.
Zakayo washiria mali.
Wachilia.
Ndio.
Zakayo washiria mali.
Wachilia
Kiamarigo.
Oh yes.
Hallelujah.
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 Ndio.
Hata wewe nataka wokovu ikuje kwako.
Ndio.
Nataka wokovu itembee kwako.
Amen.
Yesu wako hapa leo.
Yes.
Unaweza kuwa hujaitanishwa na wokovu.
Ndio.
Au hujaitanishwa na kanisa fulani.
Ndio.
Au hujaitanishwa na pastor fulani.
Ndio.
Au hujaitanishwa na watu wakubwa.
Yes.
Lakini leo Yesu akitembea kwenyu, utaitanishwa na Ibrahimu.
Ndio. Yes.
Yes.
Yesu anataka wewe.
Yes.
Hataki wewe, anataka wewe.
Wewe.
Anajua wewe ni wa gharama. Anataka wewe, wewe, wewe.
Wewe.
Anajua kuna kitu iko ndani yako.
Yes.
Itasaidia watu wengi.
Ndio.
Anataka wewe.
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 Amen.
Oh, hallelujah.
Unataka wewe.
Wewe.
Yesu akamwambia, hata huyu mtu ni wa Ibrahimu.
Abrahamu.
Wa ukoo wa Ibrahimu.
Na ukoo wa Ibrahimu. Na kutoka hapo akasema wokovu imeingia kwa boma.
Ni kweli.
Imeisha Pastor Madhege.
Alimuitanisha na Abrahamu.
Alimuitisha na Ibrahimu.
Kwa sababu Abrahamu pia alikuwa mtu wa kutoa.
Ni mtu wa kutoa. Ni baba wa mataifa.
Baba wa mataifa.
Ni baba wa kupeana.
Wa kupeana.
Alimuita na Ibrahimu.
Yes.
Kumbe unaweza itanishwa na mtu ya nguvu kuliko huyo unajua.
Yes.
Yes.
Kuliko Madera.
Yes.
Kuliko Diklaki.
Ai.
Kuliko Bushi.
Ndio.
Kuliko Clinton.
Yes.
Kuliko Obama.
Yes.
Hey.
Ndio.
Hey.
Ndio. Ndio.
Jina kubwa.
Jina kubwa.
Haina watu wengi. Jina iko juu ya watu wote.
Ndio.
Jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Thank you Rabbi.
Kumbe Yesu napenda.
Oh, riba sheke.
Angalia umetoka wapi.
Riba mama
Akitembea kwako maisha itabadilika.
Hey. Ndio.
Wokovu italeta kuja kwako.
Yes.
Na kwenyu watu watapona na watabarikiwa.
Lakini kitu kimenifurahisha.
Nani apostle?
Yesu akasimama.
Ukauke. Ukauke. Kuja hapa useme. Ukauke kwa Yesu. Yesu amefurahi, apostle amefurahi na hapo.
Kitu ambacho kimenifurahisha.
Yes.
Katika hii neno.
Ndio.
Yesu alikuwa ameketi chini.
Yes.
Yesu walikuwa watu wengi.
Ndio.
Lakini wakati Zakayo alisema atatoa mali yake, arudishie masikini.
Yes. Yes. Yes.
Hapo ndio Yesu alisimama.
Alisema
Ndugu yangu, ukitaka Yesu asimame siku ya leo, peana moyo wako kwa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Peana mali yako kwa Yesu.
Amen.
Peana utajiri yako kwa Yesu.
Yes.
Usipeane kwa wachawi.
Ndio.
Usipeane kwa waganga.
Yes.
Rudisha kwa Yesu.
Yes.
Na ukirudisha kwa Yesu, Yesu atasimama na ataongea.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Zakayo, sikia, hakuwa na jina lingine alikuwa analitanishwa naye.
Zakayo. Zakayo.
Lakini wakati alitoa mali yake, Biblia imesema Yesu akasema hata huyu ni wa ukoo Wa Ibrahimu.
Yes. Akasimama. Wa Ibrahimu. Ukoo.
Ukoo wa Yesu. Mahali Yesu alitoka.
Yes.
Katika midhilimo yake.
Na Daudi.
Hata wewe siku ya leo hauna jina, hauna kuitanishwa na yeye.
Yes. Yes.
Lakini siku ya leo ukitambua huyu Yesu na utoe mali yako kwa ajili yake, ukitoa roho yako kwa ajili yake, ataitanishwa na wewe.
Leo. Yes. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Ataitanishwa na wewe.
Yes.
Shusha kiburi yako, ondoa kiburi yako, uwe kama Zakayo.
Ndio. Yes. Yes.
Zakayo hakuwa na watu, walikuwa wengi, walikuwa wamejaa mahali pale, lakini Zakayo akanyenyekea,
Yes.
Yes.
akajirudisha chini na kaufupi yake kama yangu, akapita katikati, akaenda juu ya mti.
Yes. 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 Oh, yes.
Hallelujah.
Yesu hakuwa anajua Zakayo.
Hakuwa amemjua.
Zakayo hakuwa anajua Yesu.
Yes.
Biblia mchungaji amesema ati alikuwa anataka kujua habari ya Yesu. Lakini wakati alikuwa pale juu, Yesu akajua kale kamutu kale kanaitwa Zakayo katasaidia watu wengi.
Yes. Kanaitwa Zakayo. Haitwa Zakayo.
Katasaidia watu wengi.
Akina Kebiego.
Alikuwa kwa njia.
Akina Mato.
Alikuwa kwa njia. Alikuwa anapita. Lakini akasikia mgurumo. Akasikia kuna kitu inamuongelesha.
Inatoka.
Akasikia kuna kitu inamugusa.
Inatoka.
Akatazama juu.
Yes.
Akaona kamutu pale.
Yes.
Akakamwambia Zakayo, Zakayo,
Leo.
Toka.
Leo.
teremuka.
Ndio.
Zakayo akateremuka.
Yes.
Wakati walienda kwake, wakaketi.
Yes.
Wakaanza kukula story.
Yes.
Wakaanza kukula maneno.
Yes. Maadui wakaanza kuongea.
Maadui wakaongea. Inaye mtu ni wa wapi? Kwani unaye Yesu ni wa aina gani?
Anakuja kwa mwizi.
Anakuja kwa mkora. Yesu anataka huyo mkora.
Huyo.
Anataka huyo mwizi.
Atatolea Mungu.
Huyo aliiba. Anatolea Mungu. Huyo ndio Yesu anataka.
Yes.
Akamwambia shuka.
Shuka.
Ha. Wakati alitoa mali yake.
Ndio.
Wakati alilipa Siri aliiba.
Yes.
Wakati alirudishia watu mali zao, Yesu akasimama. Yesu akasimama.
Yes.
Akasema hata huyu ni wa ukoo yetu.
Yes. Ni wetu.
Wewe ni wa ukoo gani?
Yes.
Wewe utaitanishwa na nani?
Yes.
Wewe unajirikaga.
Yes.
Wewe unaongeaga.
Yes.
Utaitanishwa na nani? Endelea.
Yes.
Jikoboe na Mungu atakubariki. Simama na Mungu na Mungu atakubadilisha maisha yako.
Amen.
Uko hapo na ukitaka kuitanishwa na huyu Ibrahimu.
Amen.
Si neno tu, hata kusimama na kazi ya Mungu, hata kusupport Mungu atakubariki sana.
Yes.
Hata kukumbuka pasta wenyu na maskini wa kwenyu, Mungu atakuinua. Uko hapo ukitaka kuokoka, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, Nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekuja kwako, unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote, uniondoe kwenye kitabu cha mauti na ukaniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nimekuja kwako. Unisamehe Dhambi zangu Na makosa yangu Uniondoe Kwenye kitabu cha mauti. Niandike Uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo Nimeokoka
Na nimeamini.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako Mfalme, nikikushukuru kwa sababu ya neno lako.
Ndio. Yes. Yes.
Watu wengi hawajawahi jua Zakayo alikuwa mtu aina gani.
Yes.
Lakini leo wamejua Zakayo ni mtu gani na kwa nini ulimpenda.
Yes.
Na kwa nini ulikubali kutembea kwake.
Yes.
Baba, tembea kwa familia za watoto wako.
Yes.
Uwabadilishe maisha yao.
Yes.
Kwa sababu uko na uwezo na uko na nguvu.
Yes.
Baba, tunaombea wameokoka leo.
Yes.
Waondoe kwenye kitabu cha mauti.
Ndio.
Na ukawaandika kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yes.
Tunaombea ufalme taifa letu.
Yes.
Baba, kuna matajiri wako kama Zakayo.
Yes.
Baba, waguze, wasimame na maskini.
Yes.
Wasimame na nchi yetu.
Yes.
Wasimame na wale na chakula.
Yes.
Wasimame na wale Baba manyumba inafungwa.
Yes.
Baba, hata leo ninaombea.
Yes.
Kuna watu mabati zao za nyumba inatolewa.
Yes.
Wengine milango inatolewa.
Yes.
Baba, guza hao matajiri wakae kama Zakayo.
Yes.
Wakumbuke hao maskini ya kwamba ni Mungu amewaumba.
Yes. Ndio.
Na wakikumbuka hayo, Mungu utawabariki na Baba utawainua.
Yes. Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Yes.
Amen.
Najua ya kwamba wewe umeokoka, uko hapo, enda utafute kanisa ambalo utakuwa ukishiriki. Nimekuambia hakuna kanisa mbaya, hakuna kanisa mbaya. Ile yoyote inaamini Yesu ni yule alikufa na akafufuka, na ninamwamini ya kwamba kuna uzima wa milele.
Ndio.
Enda kwa hiyo kanisa, iwe ni Catholic, iwe ni PCA, iwe ni Anglican, iwe ni IC, iwe ni Full Gospel, ni Redeemed, ni kila kanisa, enda pale, Mungu atakubariki. Kitu kingine, usikuje ukadharau mchungaji yoyote. Usikuje ukadharau mchungaji yoyote. Hata kama ajui kuongea, anaongea kama Musa, muheshimu, ni Mungu amemuita. Heshimu mafuta, heshimu mafuta, na Mungu atakubariki sana. Enda utafute kanisa mahali utakuwa ukishiriki, ndio wakati kanisa zitarudi, utaenda pale na Mungu atakubariki.
Tunaanza na mahitaji ambayo tumetumia mahali hapa na ile ingine haijatolewa, tuwakumbuke wote pamoja. Funga macho yako tuamini. Shika mahali unaumwa, shika mahali uko na shida, weka imani kwa Mungu. Mungu ndiyo peke yake ako na nguvu ya kutendea. Mungu ndiyo ako na uwezo wa kuponya maisha yako. Mungu ndiyo ako na uwezo wa kukufungua. Hata huyo dada amesema amelala na wanaume wengi. Mungu ako na uwezo akukomboe na uwe kiumbe kipya na upate ndoa yako. Funga macho tuamini. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako mtakatifu Mungu
Yes.
Yes.
wetu.
Yes.
Wewe ndiye Baba na wewe ndiye Mungu wetu na hakuna Mungu aliye kama wewe.
Yes.
Ninakushukuru Baba kwa sababu ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, mwana majeshi.
Yes. Yes.
Ako ndani ya taifa la Kenya, ako nje ya Kenya, yote mahali popote alipo Bwana majeshi. Yesu mwana wa Mungu, tunawainua mbele zako.
Yes.
Tunawainua mbele yako, tunainua mbele ya utukufu wako.
Yes.
Baba, sisi hatuna nguvu, sisi hatuna uwezo Bwana majeshi.
Yes. Yes.
Bali nguvu na uwezo ni zako Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sisi hatuna uwezo wa kutenda Baba, lakini wewe Baba uko na uwezo wa kutenda Jehova.
Yes. Yes.
Sisi Baba ni vyombo vyako, hatuna nguvu, hatuna uwezo.
Yes.
Jehova, tukikuita Baba utashuka na kutenda.
Yes.
Tukilitia jina lako ambaye liko juu ya majina yote, hakika Mwenyezi Mungu utashuka na kutendea watoto wako.
Yes. Yes.
Wameleta mahitaji Bwana majeshi, wanajua kupitia kwetu Bwana majeshi.
Yes. Yes.
Hakika Baba utainua, Baba utaponya, na Baba utakomboa Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio Baba.
Naombea kila mmoja Bwana majeshi, wale wametuma ujumbe na wale hawajatuma ujumbe.
Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu, najua mahitaji yao Baba.
Yes.
Naomba ukatembee mahali pale Jehova.
Yes.
Naomba ukatembee mama aliye mahali pale.
Yes.
Naomba ukatembee mzee aliye mahali pale.
Yes.
Naomba ukatembee kijana aliye mahali pale.
Yes.
Naomba Bwana wa majeshi, kuna wale wamesema ni wagonjwa ndani ya miili yao, naomba uponyaji ukashuke ndani ya maisha yao.
Yes.
Wale Baba wana Wanapitia mazito, wale Baba wanapitia magumu, katika jina la Kristo naomba uashirie nguvu zako, naomba uashirie upako wako, upako kutoka mbinguni, upako uponyaji, upako ukombozi.
Yes.
Baba ukaponye sasa, wacha ukaponya huyu mama ambaye anasema ni mgonjwa, huyu mgonjwa mgongo, huyu mgonjwa wa kichwa, huyu mgonjwa wa macho, huyu mgonjwa wa tumbo, huyu mgonjwa wa miguu, huyu mgonjwa masikio. Tembelea mzee Baba, tembelea ukijana Baba, tembelea kila mmoja Bwana. Tunakuita Baba yetu, tunakuita Mungu wa mbinguni, tunakuita Mungu mwenye uwezo. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye msaada wetu, Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, washiria nguvu zako, washiria nguvu zako, washiria nguvu zako, washapokea uponyaji, washapokea ukombozi. Ponya maisha yao, leta urejesho, lete amani ndani ya maisha yao. Bwana wa majeshi, tembelea vijana, tembelea wamama, tembelea watoto wanapitia mazito, wanapitia magumu. Jehova watembelee, washa uponyaji wako ushuke juu yao, washa uponyaji wako ushuke ndani yao. Bwana uko waponye, waponye sasa, waponye sasa, washa upokee uponyaji wako Yesu mwana wa Mungu, kupitia kwa damu ya Yesu, washa ikashuke, washa ikashuke. Baba uko waponye, ponya hiyo miguu, ponya hiyo macho, ponya hiyo masikio, ponya hiyo mgongo, ponya hiyo tumbo, ponya Bwana majeshi. Tembea hospitalini Baba uko waponye, tembea manyumbani Baba ukaponye, washa ukawatetee, washa ukaonekanie Baba wetu wa mbinguni. Kuna wengine wako hapa wanapigwa na mapepo, washa iondoke, washa iondoke, majini iondoke, nguvu za giza ziondoke. Bwana wa majeshi, wewe unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza. Watetee siku ya leo, wewe na ushuhuda, wewe na ushuhuda, wewe na ushuhuda, wewe na ushuhuda. Bwana wa majeshi, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu. Kuna vijana Bwana, kuna wamama Baba wako kwenye street, tunaombea siku ya leo Baba ukawakumbuke, Baba ukawatembelee, Baba ukaonekanie. Bwana wa majeshi, tunaombea watu wetu wale wako ng'ambo Bwana, wanapitia mazito, wanapitia magumu, wanateseka mahali pale. Bwana watembelee, Jehova watembelee Baba, ukashuke ndani ya maisha yao, wacha ukashuke, ukawapatie njia, ukawapatie mwelekeo. Wewe unaweza, wewe unaweza. Wacha ukashuke, wacha ukawatetee, wacha ukaonekanie. Wewe ndiye baba yao, Mungu wetu. Wewe uko na nguvu, hata ukatembea mahali pale, mahali hatuwezi fika. Nguvu zako ziko na nguvu, nguvu zako ziko na uwezo. Baba ukawatimizie, Baba ukawatetee. Bwana wa majeshi, tunaombea madaktari wetu hapa wanafanya kazi ngumu wakati huu Bwana, tunawaombea, tunawaombea, tunawaombea Baba, uwatembelee, tembelea madaktari wote, watembelee sasa, watembelee sasa, watembelee sasa Bwana wa majeshi, wakati wanahudumia watu wa korona, Bwana wa majeshi, wacha ukawahudumie, wacha ukawahudumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaombea Bwana wale wote wamepimwa na wako na ugonjwa, tembea mahali pale Baba uko waponye, Baba uko waponye, Baba uko waponye. Siku ya leo tunakataa roho ya kifo, tunakataa premature death, roho yote ya kuleta vifo ndani ya taifa la Kenya tunaikataa, tunaikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, hii roho ya korona Sema ifike mwisho. Wewe ndio uko na uwezo, wewe ndio uko na nguvu. Wewe ambao ulisema kutakuwa na magonjwa, wewe tu ndio uko na uwezo wa kusimamisha. Washa Baba ushuke, washa Baba ushuke, usimamisha hii magonjwa Baba, ifike mwisho, Baba ifike mwisho katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wewe ndiye baba yetu, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, ni wewe Jehova. Tunakulilia uponye nchi yetu, Bwana wa majeshi, Jehova uishiye milele. Kenya ni yako, taifa ni lako Bwana, Afrika ni yako. Jehova, kubali kushuka na nguvu zako, shuka Bwana majeshi, uleta uponyaji, uleta uponyaji, uleta uponyaji, uleta uponyaji, leta uponyaji, hata hii mafuriko. Jehova uko na uwezo, ukatupatie mvua ya kiwango, tupatie mvua, mvua ya kiwango. Bwana wa majeshi, hii mafuriko Jehova isiwe kuangamiza, isiwe kuleta vifo, isiwe kuleta kiangamizi. Bwana wa majeshi, tenda siku ya leo, sikia kilio yetu, sikia kilio wa Kenya, sikia kilio wazee, sikia kilio wa mama, sikia kilio vijana, sikia kilio wa Kenya, sikia Bwana majeshi, Mungu wetu na baba yetu, hata hilo ya nzige washa ifike mwisho, washa ifike mwisho, roho ya nzige washa ifike mwisho, washa ifike mwisho. Bwana wa majeshi, lete amani ndani ya nchi yetu, lete amani ndani ya Kenya, ndani ya viongozi wetu, ndani ya makanisa. Bwana wa majeshi, hata wale wachungaji walikosesha watu kwa njia moja na ingine, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya watumishi wako. Bwana wa majeshi, mahali tumeikosea, mahali wameikosea, Baba tunatubu, Baba tunaomba msamaha, tunaomba msamaha.
Yes.
Bwana wa majeshi, kuna watumishi Baba walikosesha watoto wako.
Ndio. Yes. Yes.
Tunaomba msamaha Baba.
Yes.
Tunaomba msamaha Mungu wetu.
Yes.
Tunaomba msamaha Baba yetu.
Yes.
Tunaomba msamaha Mungu wetu.
Ndio.
Tunatubu dhambi zote.
Yes.
Tunatubu makosa yote.
Yes.
Hata kwa ajili ya viongozi wetu ambao wanapiganisha ndani ya taifa la Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Hii roho tumeikataa.
Shindwe.
Roho ya kupiganisha, roho ya kutenganisha usiku na mchana.
Shindwe. Shindwe. Yes.
Baba, ni pepo ya kutenganisha, tumeikataa siku ya leo.
Shindwe. Shindwe.
Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu, ingia ndani ya roho zao, ingia ndani ya mawazo yao. Hii roho imeinuka siku baada ya siku. Bwana, hii pepo tumeikataa Bwana majeshi.
Yes.
Mungu wetu na Baba yetu, wacha tukanene amani ndani ya taifa la Kenya, ndani ya makanisa, ndani ya manyumba zetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia zetu.
Yes. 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 Yes.
Bwana wa majeshi, lete umoja Bwana, lete amani ndani ya nchi yetu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua na tunakubariki.
Yes.
Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu.
Yes.
Tunaombea watumishi watakuja kesho, hata kesho kutwa Baba, hata siku ya Friday.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wetu na Baba yetu, ukawakumbuke Jehova.
Yes. Yes.
Wakati wanasimama katika madhabahu, Baba ukawakumbuke.
Yes. Ndio Baba.
Kile watakuwa wakitoa Bwana, ikaleta uponyaji, ikaleta ukombozi.
Yes. Yes. Yes.
Kumbuka kila kanisa, kumbuka kila dini Bwana.
Yes. Yes.
Mungu wetu ukawabariki.
Yes.
Kumbuka watumishi wako.
Yes.
Baba ukawainue.
Yes.
Baba ukawabariki.
Yes.
Kila kanisa Jehova, ukaweze kuikumbuka.
Yes. Yes.
Ukakumbuke mwili wa Kristo.
Yes.
Ukakumbuke kazi yako.
Yes.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Jehova, hata kwa ajili ya Bwana wa majeshi, kwa ajili ya mwangaza wa neno na Mwangaza TV Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Baba, wamechukua hii nafasi kupatia watumishi wako Bwana, wasimame mahali hapo watu wako nguvu.
Yes.
Naomba Bwana ukaweze kuwabariki.
Yes.
Bariki watangazaji wote, bariki wale wanaongoza Bwana. Mungu ukaweze kuwainua, wako na mahitaji ndani ya maisha yao. Wacha Baba ukasikie kilio chao, wacha Baba ukasikie maombi yao.
Yes.
Wakikuita Jehova, wacha ukawaitike usiku na mchana.
Yes. Yes.
Baba, ninakushukuru na ninakuinua.
Yes. Yes.
Tunapoenda kuondoka mahali hapa, Baba ukaondoke pamoja nasi.
Yes. Yes.
Jehova, tukutana siku ingine.
Yes.
Tutakushukuru, tutakuinua na tutakubariki.
Yes.
Katika jina la Kristo Baba tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Tuseme na may the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.